Nataka mtu mwingine aseme mnayotaka nyinyi kuyasema. Sasa maoni yangu ni hayo, nimekwambia kwamba ili tuwe na ushindani mzuri, tuwe na ligi nzuri, lazima kuwe kuna fair ground kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Ndio maana tumeuliza kwamba hakuna ufair kwa msimu huu.
Wewe unaonaje?
Mwenyekiti,
Mimi ndio ni mwandishi na kuuliza wewe unasemaje, msimu ulikuwa uko fair?
Kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kwa waamuzi.
Ambayo yanatokea kwa upande mmoja tu.
Ni makosa ya
Ngoja kwanza. Makosa ya kibinadamu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya upande mmoja.
Tumeona hata Prison wameathirika na Mungu.
Sana.
Mwenyekiti, bila shaka
Kuna mechi ambazo matokeo yameshatoka alafu wanaadhibiwa, alafu vile vile na sisi tumeshapoteza. Wewe unategemea nini? Kila la heri jamani, asanteni sana.
Mwenyekiti, neno lako kwa mdogo wako ambaye ameenda kuchukua fomu ya kugombea ujumbe.
Sasa hayo ni mambo yake binafsi. Ukitaka kuongea naye kaongee naye. Mimi zaidi tu niseme tu kwamba sisi tunawashukuru sana taasisi zote, kwa maana ninyi waandishi, tunawashukuru washabiki wetu ambao wameiunga mkono timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu, na wadau wengine wote ambao ni sehemu ya mchezo huu wa soka ambao ni mchezo pendwa. Tunashukuru Mungu na tunawatakia heri kila mmoja, tutaonana katika msimu unaofuata.
Na umeridhika ulichokipata kwenye ligi msimu huu?
Siwezi kusema nimeridhika na nimeshasema maoni yangu awali. Asanteni sana.
Kumpa moyo ndugu yako, ndugu yako.
Mwenyekiti, umesema tukutane msimu uliopita lakini.